Maana hatukujua haya yaliyotokea. Watoto tunasomesha, tumejaza watoto yatima. Hapa nilipo mimi naongea toka jana ninalia. Naongea nina watoto yatima karibuni watano na wote wanasoma. Sielewi nigeukie wapi, nipite wapi. Watoto wengine wako huko, serikali imegawasha huku na huku, wanategemea mimi. Sina msaada mwingine, nategemea soko hili la mashine tatu. Naongea kwa mama yetu Mama Samia. Naomba asikie kilio chetu. Na sisi ni unajua yani ndio tunamtegemea, ndio rais wetu, ndio mama, ndio baba. Mnaomba tusaidie Mama Samia, tusaidie. Hatuelewi tuende wapi, hatuelewi tunafanya nini, hatujui jioni tunakula nini na familia. Hatuna hata sumni hapa tulipo, tunazurura hapa sokoni, hatuendi, hatujui hata tuende wapi. Mama, tunaomba msaada wako tusaidie. Mama Samia tusaidie. Tunaomba msaada wako watoto zako. Japokuwa wengine wakubwa, lakini sisi wote ni watoto wako wa Tanzania. Tunaomba utusaidie Rais Samia.
Rabbi utusaidie Mama Samia.
Asante mama yetu.
Tumelala asubuhi, tumeamka tumekuwa maskini, hatuna kianzio, kila kitu tunatafuta.
Tunajua ni mzazi. Unajua sisi watoto zako. Mungu tusaidie. Asante.
Mwenyezi Mungu tunaomba utusaidie Mama Samia, tusaidie, tusaidie Rabbi. Hatuna kwa kwenda, hatuna pa kushika sisi, tumeumbuka, tumeumbuka. Bila watu wangu 20 nyumbani kwangu, sijui watakula nini, wataamkaje ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tunaomba utuone, utusikilize msiba wetu, maana msiba ni mkubwa, hatuelewi chochote. Tunalalaje, tunaamkaje, tuelewi. Mama Samia, tunaomba utusikilize. Taifa limeyumba na watoto wameyumba. Mayatima tuko tumeokotwa kwa kumatiana, watu wenyewe kama chokola. Wataenda kushika wapi? Hatuelewi. Mtusaidie jamani, tunaomba mtusaidie.
Hakuna mwanadamu yoyote ambaye amepata madhara ya kimwili kutokana na changamoto hii. Changamoto pekee inayotusumbua sasa ni changamoto ya mitaji ya watu wetu kupotea, biashara zao kuharibika, muda wao kupotea na uchumi wa kila mmoja wetu kuyumba. Hii ndio changamoto kubwa ambayo tunaamini kama ambavyo Mungu ametuvusha kwenye changamoto zingine, na hii nayo itavuka. Tuseme amina. Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali ya mkoa, kama mkuu wenu wa mkoa, naomba nichukue fursa hii kuwapeni pole sana kwa changamoto hii kubwa ambayo imetuathiri katika soko letu hili. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Iringa, kamati ya usalama ya wilaya ya Iringa pamoja na kamati ya maafa ya wilaya ya Iringa na mkurugenzi wa halmashauri kwa namna ya pekee ambavyo wameshughulika na changamoto hii ilipofika na kuhakikisha tumefikia hatua hii tuliyoifikia. Huo ndio uongozi. Viongozi makini ni wale ambao wanachukua hatua za haraka kwa maslahi ya watu wao, usalama wa watu wao na ustawi wa watu wao. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakupongeza sana na tunakushukuru sana. Huo ni wenu wa mkoa. Nataka niwaambieni, yaliyotokea ni ajali sawa na ajali zingine. Msikubali kuchonganishwa na BAKWATA, msikubali kuchonganishwa na viongozi wa soko, msikubali kuchonganishwa nyinyi kwa nyinyi. Haya yametokea kama yanavyotokea maeneo mengine. Kikubwa tuache kazi ya serikali kupitia zimamoto, wafanye uchunguzi ukamilike. Uchunguzi ukikamilika watatuambia changamoto ilikuwa ni umeme, changamoto ilikuwa ni hiki, changamoto ilikuwa ni hiki, lakini maneno yoyote ya upotoshaji ambayo hayana msingi wa kiuchunguzi tuyapuuze. Kuna kuungua kule na kuungua kule, na sababu saa nyingine zinajirudia ni zile zile. Zilipo changamoto zinazotokana na miundombinu ya umeme, zipo changamoto zinazotokana na hujuma za kibiashara, ziko changamoto zinazotokana na uhalifu, lakini ukweli ni kwamba pamoja na changamoto zote ambazo zimekuwa zikiathiri kuungua kwa masoko, ni lazima tuimarishe mkakati wetu wa ulinzi wa masoko. Kwenye hili ni lazima katika kila soko kuwe na kamati ya usalama ya soko, na ninamuelekeza kamanda wa polisi wa wilaya, mainspekta wa polisi wa kata ambao kata zao zina masoko watawajibika moja kwa moja kuwa sehemu ya wasimamizi wa kamati hizo, kuzijengea uwezo na kupokea taarifa za mara kwa mara juu ya mwenendo wa usalama wa masoko husika. Na hapo ziko mbinu, mpeane mbinu za namna ya kudhibiti kwa watu kuingia na watu kutoka. Ziwepo mbinu za kudhibiti usalama wa soko mnapokuwa sokoni na mnapokuwa hampo sokoni. Sio mtu anaacha ametoka sokoni salama, kesho anaambiwa kila kitu kimekwenda na maji. Hizo habari zinajirudia kila siku ndani ya nchi hii, hatuwezi kuruhusu. Pale tunapoweza kuweka kampuni ya ulinzi iwekwe, ili mambo yakitokea tunasema wewe kampuni utatulipa. Tumeelewana vizuri? Pale tunapoweza kufunga kamera tuweke, ili tujue muda huo aliingia nani sokoni, alitoka nani sokoni. Lakini pia tuwe na watu ambao watakuwa na kazi ya kukagua wakati tunafungua soko likoje na wakati tunafunga soko likoje.
Fari Sewando maarufu Osama, mwenyekiti wa soko la mashine tatu. Kweli naomba niziombe taasisi za dini, taasisi za serikali kupitia kwa TAMISEMI, Waziri Mkuu pamoja na mama yetu Samia, atuangalie kwa macho mawili. Hakika tumeumia.
Kwa sababu kuna ajali nyingine zikitokea unajaribu kuokoa hata kijiko, lakini sisi tulibaki nje tukiangalia mali zikiteketea. Hapa leo watu hatujui wanakula nini, watasafiri vipi, watoto wanasoma. Basi kama kuna akiba zozote zinazoweza kusaidiwa tuangaliwe kwa macho yote. Raia wangu wameumia, wana siku ya pili hawajui pa kwenda. Tumetafutiwa eneo, tumekiri vizuri, tunakwenda, lakini hatuna cha kuanzia. Tunachohitaji tusaidiwe, hata kwa kusaidiwa hii misaada inayoitwa ya maafa.
Moses Ambindwile, nami ni mwananchi wa Iringa ambaye nimeguswa sana na maafa ambayo yametokea katika sehemu hii. Kwanza kabisa ninatoa pole kwa wafanyabiashara wa soko hili la mashine tatu, lakini pia na upongeza mkoa au serikali kupitia mkuu wetu wa mkoa kwa maelekezo ambayo yameweza kutolewa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wamepatwa na maafa haya. Mimi ni mwanasheria kama ulivyosema na ni wakili. Ukija katika mikataba ya kibiashara, hasa mikataba inayohusiana na masuala ya mikopo, kunakuwa na kifungu miongoni mwa vifungu katika mikataba, kuna kifungu ambacho tunakiita kwa kitaalamu force majeure, au tunasema an act of God. Kuna wakati ambapo matukio kama haya yanapokuwa yakitokea, basi kwa wale ambao wamekopa kile kifungu kina apply automatically. Kwa mfano, haikuwepo katika akili yao au katika utashi wao kwamba tatizo kama hili litaweza kujitokeza. Kwa mantiki hiyo, hii itakuwa ni fursa kwa wao kuomba mikopo ambayo walikuwa wamekopa benki iweze tunasema kuwa waived, ule muda wa kulipa uweze kusogezwa mbele, kwa sababu kuna majanga ambayo hayakutegemewa yaliweza kutokea. Kwa mantiki hiyo, ninaweza nikasema kabisa kwamba kwa wafanyabiashara ambao wamekumbwa na maafa haya na wale ambao walikuwa na mikopo benki, kifungu hicho au tunasema hiyo kanuni ya force majeure itaweza kuapply kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ili waweze kupewa muda mwingine wa kuweza kulipa mikopo ambayo wamekopeshwa na mabenki au na taasisi za fedha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.